Okay, what's up ladies and gentlemen? Welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent na narusha matangazo ya moja kwa moja kutoka viunga vya Dar es Salaam, Tanzania hapa. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo tunaweza tukafanya mastering audio yetu. Unajua mastering ni kitendo cha kuparaza mziki na kuufanya uwe so much more interesting kwa msikilizaji. So tusikilize audio yetu kabla hajafanywa mastering na before na after mastering. Let's go.
Wa moyoni, wa rohoni, wa moyoni,
Kwanza kabla sijakupa faida ya mastering, njoo kwanza tuangalie kwanza kwenye drums. Drums zako vinanda sio sana, lakini kama drums zimekaa vibaya maana yake itakukosti sana katika kufanya mastering yako. So tuangalie drums nini ambayo tumefanya katika drums, and then baada ya hapo tutarudi moja kwa moja katika chain yetu ya mastering. Sikiliza sana hapo kwenye drums, ni muhimu sana. So kama ukisikiza hizo drums zetu ziko very pure, ziko very good, lakini kuna matatizo ambayo tumefix kidogo ambayo yako kitaalamu zaidi. So ukielewa namna gani ya kumix audio yako pia itakusaidia sana katika mchakato mzima wa kufanya mastering hapo mbele. So hii kiki yetu ilikuwa inavuma sana, ilikuwa haijakaa katika standard ambayo maybe tulikuwa tunahitaji. You see? So nikiwasha. Yes, kwa hiyo hapa cha kwanza tulikuwa tumejaribu kuicompress, na hapa tumetumia tu preset ya drum kick heavy kwa sababu nilikuwa nahitaji kick yangu iwe nzito, lakini baada ya hapo nika set hii threshold yangu pamoja na makeup katika kuhakikisha kwamba again ile kick ambayo iko very weight lakini isiyokuwa na madistortion yoyote. See? Nikizima, so I don't like that. And then nikatumia EQ ya pili katika kupunguza hizi frequency za 222 hapa. You see? Hizo nikaa nimezitoa basi kwa sizitaji, lakini kitu cha tatu hapa nikaa nimetumia hii EQ katika kuboost kick yangu na kuishape vizuri kae katika iwe solid, yani iwe ngumu kidogo. You see? Basi lakini kwenye upande mzima wa snare hakuna kitu nilichofanya kwenye snare hapa. Sija mix chochote. Nimeitoa tu low. Nimetoa tu low, sijafanya vitu vingi sana. Shakers sijazigusa, nimezipunguza tu sauti basi. Konga hizi hapa nimezi toa tu low, sijafanya kitu, lakini pia nikatumia stereo katika kuzipani, yani kuzifanya ziwe zi separate vizuri zaidi kwenye upande wa speaker kulia na kushoto. Kwa hiyo drums zangu zikawa zimeshika kama hivyo. Vitu vingine hivi mavinanda nini, so deal sana, tutakuja kuelekeza next time. Lakini leo drums ni muhimu sana, zikihiti vizuri maana yake kwenye mastering pia mchakato wake unakuwa kidogo mwepesi mwepesi.
Wa moyoni, wa rohoni, wa moyoni,
Okay, twende hapo kwenye bass.
Masheli koko, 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 ai sepeli sopo.
Kitu cha pili ambacho cha kwanza ambacho tumetumia katika mastering hapa bana, tumetumia hii hapa plugin inaitwa Her Mag ni SLA Slate Digital. Hizi ni moja plugin ya Slate Digital. Na kitu ambacho nimeseti hapa cha kwanza ni EQ, nikaa nimepunguza high kwa sababu muziki wangu ulikuwa na mahigh high mengi, lakini pia nikaa nimepunguza frequency za mid, lakini pia hapa nikaa nimepunguza frequency zingine, kwa nitaziongeza sauti nione frequency gani. Okay.
Masheli koko, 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 ai sepeli sopo, sopo, sopo. Apele moto, moto, moto.
You see? Hizi pia nikaa nimezikata, nikaa nimekata zile frequency ambazo zote ambazo naona zilikuwa zinachafua muziki wangu, kwa sababu lazima kwanza tuupolish muziki, lazima kwanza tuushape kabla ya kuja kuuboost. Lazima ushape hicho kitu ambacho unataka kukiboost. Sasa unataka boost vipi kitu ambacho hakina umbo ambalo wewe unalitaka? Umeona bana, kwa tuka shape kwa kukata hizi frequency, hapa ni high, hapa ni mid, hizi nikaa nimeswatu, lakini kwenye upande wa bass nikaa sijagusa. Lakini cha pili nikaa nimecompress. Lakini tuangalie kwanza hapo, tukizima hii EQ tunapata matokeo gani na tukiwasha tunapata matokeo gani. Let's go.
Masheli koko, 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 ai sepeli.
Sopo, sopo, sopo. I feel moto, moto, moto. I feel good, good. Waubani, waloni, nishafumba macho kwingi sioni.
Si nikizima unaona kabisa mziki unaona kuna namna fulani ma frequency ya media yanakuwa na come out. So nikiwasha kuna frequency fulani zinakuwa kidogo mziki unakuwa unapoa. Lakini kitu cha pili ni hii compressor katika kucompress mziki wangu na kuhakikisha kwamba yes, una sound good. Yeah, let's go. Tusikilize compressor jinsi inavyofanya kazi.
Masheli coco, coco, coco. I sepeli sopo, sopo, sopo. I feel moto, moto.
So kitu ambacho nimezingatia hapa compressor yangu, nimetumia kwanza preset ya Wami Punch. Mimi napenda kutumia preset, lakini baada ya hapo na iseti preset ninavyotaka mimi hapa. Sasa kama ambavyo unaona hii hapa, nilikuja hapa nikaseti Wami Punch. Unaona hapa nikiplay hapa muziki wake unakuwa ni makelele kidogo. Unaona?
Masheli coco, coco, coco.
Sasa lazima ujue unataka nini, ndio maana tunafundishana hapa. So natumia preset afu naacha kama ilivyo. Kwa hiyo nikaa nimepunguza hii, nikaa nimepunguza mpaka hapa 20, usi. Nikaa nataka tu compressor yangu isizidi pale kwenye moja katika kucompress muziki wangu wote kwa ujumla. Let's go.
Masheli coco, coco, coco. I sepeli sopo, sopo, sopo. I feel
Nikizima compressor,
Masheli coco, coco, coco. I sepeli sopo.
hauwezi kuisikia compressor, but something is in there. Hatufanyi, hatuweki effect mpaka wewe, mpaka yani mpaka wewe mwenyewe usikie kwamba hapa kuna effect. Effect ipo kwa ajili ya kupolish, yani unagusa tu kidogo and then you are good to go. Plugin ya pili hapa ni kama kawaida hii standard clip nimeshaizungumzia mara nyingi, nimetumia katika kuhakikisha kwamba mziki wangu zile instrumental ama vocals ambazo zimezidi, ambazo zimeclip, so nakwenda kuziclear. You know?
Masheli coco, coco, coco. I sepeli sopo.
Pia hapo unaweza kutumia hii hapa Soft Clip Pro. Yes.
Masheli coco, coco.
Yes, kama muziki wako unakuwa una clip sana, yani kama unakuwa una energy kubwa, so unaweza kutumia preset ya Soft Clip Pro, Soft Clip Pro. Yeah.
Masheli coco, coco, coco. I sepeli sopo, sopo, sopo. I feel moto.
So hivi vitu vyote vyekundu hivi ndio ambavyo vinakwenda ku clear. Hii si standard clip, inabidi nje nitengenezee video yake yenyewe peke yake. Lakini hii ni plugin muhimu sana unapokuja katika masuala mazima ya mastering. And then plugin nyingine ambayo inafuata hapa bana, ni plugin ya hii hapa Pro Q4. Yes. Muziki wangu still bado nikaja ku clear kwa pembeni kwa sababu huku pia kulikuwa kuna frequency fulani ambapo naona mbona kama hazina kazi hivi, afu zinafanya nini? Kuna namna fulani ambapo zinaweza zikawa zinachafua huo muziki wangu. Sawa? Kwa hiyo nikaziclear.
Masheli coco, coco, coco. I sepeli sopo, sopo.
See? Hizo ni frequency ambazo hata kwenye sound, kwenye sikio la msikilizaji hawezi kuzisikia. Kwa hiyo hatuzihitaji.
Masheli coco, coco, coco. I sepeli sopo, sopo, sopo. I feel moto, moto, moto. I feel good.
Okay, then nikaja kutumia tena Pro Q4 ku clear tena muziki wangu huku kwenye sub bass ambazo sizihitaji, na huku pia tena nikaja nika clear, yani kuhakikisha kwamba yes, unaweza ukaongeza muziki wako mpaka mwisho na bado you still sound good. Yani muziki bado unalia vizuri hata kama ukiwa umeongeza sauti ya muziki wako mpaka mwisho. Na frequency ambazo hazihitajiki zinaonekana sizi hapa.
Masheli coco.
Unaona wave kabisa zinapiga huku, huku mwishoni hakuna kitu cha msingi. Huku pia kuna yale makonga manini mabezibezi fulani ambayo ya ovyo ovyo, huku toa yote.
Masheli coco, coco, coco. I sepeli sopo, sopo, sopo. I feel moto, moto, moto. I feel good, good. Waubani, waloni, nishafumba macho kwingi sioni. Wabubani, waloni.
Okay.
Okay, then kitu kingine ambacho kimefuata hapa ambacho kilikuja kufunga ni hapa mastering GRP stereo. And then hii nilikuja nikaiweka tu hapa, alafu nikaja nikaiset sasa kulingana na mimi jinsi ambavyo nataka, kwa sababu mziki tayari una weight, una nguvu, una power. Kwa hiyo kuna vitu vingine vikibaki on hapa vitakuja kuniletea shida. Kwa hiyo hii kwanza kwenye upande mzima wa low sikutaka sana, okay, sikutaka low katika mziki wangu tena. Yes, nika nimeitoa, lakini pia hii hapa itakuja hapo kwenye master, hii hapa low sitaki kwa sababu mziki wangu tayari low ipo nyingi. Katoa, lakini pia hapa nitapunguza kidogo ili sio kuna boost mpaka sasa to the maximum hadi mziki unakuwa unasikia kama unakoroma fulani. Kwa hiyo unakuwa unaenda unasikiliza yani, na unatakiwa unavyo boost ianzie kwenye kelele, yani anzia kwenye punch kubwa huku ukiwa unaishusha chini. Usianzie kwenye kushusha chini, yani usianzie hivi.
Masheli koko,
Anzia kwenye fujo kuja kwenye ustaarabu.
Masheli koko, koko, koko. I sepeli sopo, sopo, sopo. I feel moto, moto, moto. I feel good, oh, waubani, waloni, nishafumba macho kwingi sioni. Wabubani, walooni, nishafumba macho kwingine nani? Wa moyoni, walooni, ni wewe. Wa moyoni, walooni, wa moyoni.
Okay, na kitu cha mwisho bana, tukawa tumetumia L2. Then hapa kwenye upande wa outselling nikaweka 0.1 kuhakikisha kwamba chochote kitakachozidi kwenye 0.1 kitakuwa kimekatwa. Chochote kitakachozidi kwenye 0.1 kitakuwa kimedistoriwa kabisa. So hivyo ndivyo jinsi ambavyo chain yangu ya mastering jinsi ambavyo imefanya kazi, na chain zinabadilika kulingana na audio ya muziki mzima, lakini pia the point ni lazima uhakikishe kwenye mixing yako ya audio yako inakuwa imesimama vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tutafanya review haraka haraka ili uweze kuelewa kilifanyika nini. Hapa ni Q kushape sound ya muziki, and then hapa tukatumia compressor kwa ajili ya kuhakikisha kwamba we get the good leveling baina ya track mzima ya muziki wetu. Standard clip katika kuhakikisha kwamba tunazikata zile peaks zote za muziki ambazo zimezidi. Na hii hapa Q4 tumepunguza kidogo frequencies za high ambazo maybe hatuzihitaji katika masuala mzima ya muziki na hazisikiki pia. And then Q nyingine katika kuclear yes, frequency hizi hapa ni wanted frequency za huku mwanzoni na huku mwishoni pia kidogo. And then tukaja kumalizia na Masherati GPR Studio katika kufanya mastering na boosting ya muziki wetu mzima, lakini katika kuangalia na muziki wetu usije ukanini, kuangalia muziki wetu pia usije ukaclip. Plugin ya mwisho ikawa ni L2 kuhakikisha kwamba chochote kitakachozidi kwenye 0.1 tutakuwa tumekikata. So and then we get something like this.
Masheli koko, koko, koko. I sepeli sopo, sopo, sopo. I feel moto, moto, moto. I feel good, oh, waubani, waloni, nishafumba macho kwingi sioni. Wabubani, walooni, nishafumba
Nimewaletea vitu vidogo hivi kwenye michakato mzima ya kufanya mastering ya track zenu. Make sure lakini umemix vizuri. Kama unapata tabu katika masuala mazima ya kumixing, basi wewe nicheck kupitia namba zangu ambazo ziko hapo katika dashboard. Niambie uko wapi na unataka kujifunza kitu gani. Wale ambao wako nje ya Tanzania tunazidi kupeana madini, na wapo ambao wanasoma online. Na kama upo Tanzania basi njoo, unaweza nikaja kukupa short course ya siku moja, wiki mpaka mwezi zima. Vifaa vya studio vinapatikana vyote kuanzia sound card, mic, pop filter, stand za mic, vinanda vyote vipo, speaker za studio zipo. Yaani chochote unachokitaka mwambie Talent bana, nahitaji kifaa gani huko mikoani, tutakutumia kwa uaminifu mkubwa sana. Mimi sina ziada, nawapenda sana, naona katika video inayofuata. Bye bye.